Sidhani kama nitazungumza kipya ambacho nyinyi hamkijui. Lakini tunatekeleza ule ujumbe wa Mola, kumbushaneni, kwani kukumbusha humsaidia aliyoamini. Tazama Mwenyezi Mungu kaweka, sio kuna msaidia kila mtu alioamini. Sasa kule utaona yamekwenda moja kwa moja kidini. Desturi ya mambo ya dini yanaingia katika kila sehemu. Sasa huku imani ipi? Mtu anasema nimeshaamini. Wale Waislamu watasema ndio mimi Muislamu, nishaamini. Imani ya hapa na aya kwa hapa maana yake ni katiba ya CCM. Mwingine aliokuwa hatambui antufuate nimwambie, asije akasema alikufuru. Sikufuru, nasema ikiwa ninajua. Katiba ya CCM imehimiza kupendana. Ikiwa unaiamini basi wewe unatarajiwa upende. Katiba ya CCM imekataza kubebana, yani kubeba wagombea, na ndiyo kinywa chako inakuwa kibiti, imekataza. Sasa tunapozungumza sisi hii kwamba na wewe usifanye, wewe uliokuwa muumini wa hii katiba ndiye itakufaidia. Katiba ya CCM imehimiza siri katika vikao. Sasa kama ni muumini wa katiba ya CCM, basi wewe utakuwa wa mbele kuitekeleza nini? Tunakukumbusha na wewe ndio itakufaa, maana utadhibiti uliokuwa sie, utapita ukiporoja tu na mpaka kusingizia watu. Ndiyo maana ya hapa nimesoma, nimesema desturi ya Qur'ani inakwenda kila pahala na kila utalolifanya Qur'ani imo. Nataka niwatoe wasiwasi wale watu wasema labda nimekufuru. Mwenyezi Mungu anasema mafaratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika Qur'ani hii. Kama chochote wewe umo humo kwenye chochote, matendo yako kwenye chochote yamo hayamo? Yamo ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo kila utachokifanya kimo, na sisi hapa tunataka kuizungumza CCM, tunakaa kwa niaba ya CCM, kwa hivyo nayo imo. Kwa hivyo imani hii yatamsaidia yule aliyoamini. Sasa jamani, tunaitana kwa ajili ya mafunzo, nayo mafunzo yenyewe si mageni kwenu nyie, vile vile nayo pia mnakumbushwa, na sisi tumeitwa tukaenda kukumbushwa. Makatibu wamesafirishwa, wameitwa Dodoma, wakienda kwa kitako kwa hili hili kuonesha, maana haya yote yanafanya nini? Kuonyesha importance, umuhimu wa kile kitu. Sasa jamani, tumekabiliwa na mambo yetu haya. Huu ni wakati wa fitna, fitna kubwa sana. Zitakujieni nyie, zitatujia sie, zitapanda juu. Fitna hizi hizi, yule ambaye kabeba atampelekea yule alombeba. Nini anajua mwenyewe. Wabebaji wote takriban wote, kama mpo hapa nyi wenyewe, si lazima mniambie mimi kama ni kweli au si kweli. Wabebaji wote hawana chingine wanachokifuata. Hakuna anayebeba bila ya matarajio, hakuna. Na ikiwa huna matarajio, basi upate wa kumbeba. Mpaka Akina sie huku ukisikia mtu anabeba basi naye ana upumbavu huo huo. Tusubirini na tuteueni watu. Kwanza aliokuwa na kheri nasi ndio tutaeletewa. Kama Magufuli anasema msipate tabu, Mola wetu anamjua ni nani. Akija nani, tujitahidi tumpokee huyo nani, sio tena tunagawika makundi. Na wabaya zaidi akina sie tena unakwenda na wale waambia ametuspie kule. Usipopiga kura hukumtia adabu unayempigia kura, uliomkatalia kumtilia kura, unajitia adabu wewe mwenyewe. Namna gani? Unajua, kutokupiga kura kwa mwana wa CCM maana yake ni kumpigia kura mpinzani, haina maana nyingine. Kutokupiga kura maana yake unajitangaza kwamba mimi ninampigia kura mpinzani, kwa sababu usipopiga kura wewe si itashinda CCM. Kwa hivyo umepiga kura kumpigia nani? Mpinzani ashinde, kashinda. Na hii si wengi tunaona. Sasa mimi nitakwenda sasa, lakini chama cha upinzani sikipigi si kura, lakini na huku sendi kupiga. Kumbe vile hukuja kupiga huku, maana yake moja kwa moja umempigia yule. Unataka yule ashinde, ndo maana yake. Huna maana nyingine, hakuna maana nyingine. Sasa hii ningekuombeni viongozi wangu muijue, na kwa maana hiyo hatari itakuwa juu yetu na juu yake yule aliyokataa kupiga kura. Ndio maana tunapigana, tunasema jamani, tuhimizane. Siku hiyo ikifika tuwe tunakwenda mbio kuwatoa watu. Na mimi nadhani nimetamka mara nyingi, kuna viongozi sikuwa ninawataka, lakini wallahi nimewapigia kura. Si siri, nimewapigia kura, sikuwapigia wao, nimekipigia chama, na chama ninakitaka, na chama ndiyo chenye uhai wangu, katika maana ya kwamba kikikaa chama chengine tutateseka wengine. Nimekuwa nikieleza si mara moja si mbili, jamani, kuna wengine humu msingezaliwa kama si mapinduzi haya. Nimesema hivyo, wengine msingezaliwa kama si mapinduzi haya. Humu tungechagua kuzaliwa, wengine msingekuwepo kabisa, kwa sababu kulikuwa na mauaji yale hayajaondoka, tahadhari. Kwa hivyo tujitahidini. Lakini jengine siri, kila mtachoambiwa hapa, kila mtachoambiwa hapa, msikizungumze ovyo, zungumzianeni nyie wenyewe na nyie wenyewe mtizamane. Juzi wengine nadhani mlikuwepo katika mkutano wa Mama Samia, wako magharibi, hakuitaja magharibi, yani wako magharibi, magharibi hakuna mbili. Anazungumza, wanazungumza katika mkutano pale pale, wanapokea message kutoka nje, tunakuoneni hapo mahala fulani mnazungumza hii hivi hivi. Maana yake nini? Huyo mtu ni mpumbavu. Kama ni mwana CCM ni mpumbavu, kama ni mtu mwingine basi ina maana tulikosea sisi wenyewe kumtumbukiza mtu sie, na tunatumbukiza watu wasio kwa sababu ya kufata fedha bila kujua mtu na bila kujiuliza. Maana moja katika sifa ya mwanadamu Ni akili, bila kujiuliza mtu, hii fedha na nchi kipi thamini? Hivyo kama pesa ina thamani, angalikupa yeye. Chambo unapoenda kuvua, kama kina thamani kile chambo, wewe utakitosa kule? Kikao chetu hichi ni kikao kizito, na watu wanakidhania kwamba ni cha duniani tu, lakini kwa ushahidi mbalimbali ni kwamba kila unalolifanya huku duniani liwe dogo lakini ni kubwa, na kule utaenda kuliona. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atailifanya dogo tu la kheri atakuja kuliona akhira, ataliona. Wa sharran yara, na baya nalo vile vile utaliona. Sasa maana ya kuliona sio utaliona tulitazame macho, ala ndo lile, utahukumiwa nalo, ndo maana yake. Sasa uzuri, tuchukue taaluma na tukaitumikie. Mengine tutakuja kuambizana baadaye. Natamka rasmi kwamba kikao chetu kiwazi.